Wakati mzuri tena tunakutana kupitia Clouds Digital kwa ajili ya kupeana ma information ya entertainment. Mimi naitwa Danzo. Well, kama ambavyo nilikwambia nitakuwa na kusogezea kila taarifa ambayo inatokana na sakata ambayo linaendelea la Ibra pamoja na Harmonize. Of course, tuliona jana baada ya wao kutupiana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, BASATA waliingilia kati na kuwaita, ambapo siku ya leo asubuhi tulikuonyesha videos zikionyesha Ibra akiwa tayari amefika BASATA kwa ajili ya maongezi. Na muda mchache ambavyo tunaongea sasa hivi hapa, Ibra ameshatoka baada ya kwenda kusikiliza kile ambacho aliitiwa BASATA. Of course ilikuwa ni issue yake ya yeye pamoja na kutaka kujiachia na Konde Gang, ndio maana aliitwa Harmonize pamoja na Ibra. Lakini so far tulivyofika BASATA hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa akiwakilisha Konde Gang, kwa maana sijaona meneja wake, sijamuona mtu yeyote ambaye alikuwa akiwakilisha Konde Gang. Hata Harmonize mwenyewe hakuonekana. So hatuna taarifa za kwa nini upande wa Harmonize hakuna mtu yeyote alionekana. Lakini so far baada ya kikao kirefu cha takriban masaa matatu, Ibra akapata nafasi ya kuongea na wanahabari, na haya ndio ilikuwa ya kwake machache.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa limefika kwenye mikono ya walezi wetu. Na nadhani soon litakuwa sawa kwa sababu limeshafika nyumbani. So yeah, hii ni sheria, hii ni serikali. Itaangalia wapi kuna haki, haki zitafuata mkondo.
Okay, Chinga, lakini leo ilionekana mmoja wote wawili, wewe na mkubwa. Lakini inaonekana umetokea wewe peke yako, mkubwa ya kutokea. Kuna shida gani hapa?
Sasa hiyo labda mkikutana nao wao uongozi mtawaulizia wao kwa nini hawajatokea. Asante sana jamani.
Ibra.
Nyimbo imepostiwa na Diamond, kuna ukaribu wowote?
Thank you so much guys.
Diamond ameposti nyimbo Ibra. Ibra.